Mwenyekiti wa bodaboda Bungoma County, na leo tumekuwa na mkutano ya bodaboda ya leadership ward zote 45 na sub county zote na leadership ya county na uongozi wa revenue na uongozi wa enforcement. Na tulikuwa awali tulikuwa tumeelewana stika ya county government ya Bungoma ni shilingi 500, na sisi tunaomba wanabodaboda Bungoma County, tumeongea tukasema miezi 3 yenye inakuja tucomply, kila mwanabodaboda akuwe amelipa shilingi 500 ya ushuru. Na pia tumekubaliana hizi kamba zenye siko kama especially Tongaren na maeneo ingine yenye ya bunge katika kaunti hii ya Bungoma, tumesema hizo mikamba watu siondolewe, na kama siko sifanye tu kazi ya sesi, sio kazi ya kukata ushuru ya bodaboda shilingi 20 ama 50. Hata tuko hapa na director atapeana, kwa sababu yeye ndio in charge of enforcement katika kaunti hii, na yeye ndio ako na mamlaka kwa kuenforce mambo ya ushuru katika kaunti ya Bungoma. Na sisi tunataka kuomba wanabodaboda wa Bungoma, sisi tunaomba tu vile tulikubaliana, stika ni shilingi 500, mtu asikulipisha shilingi zaidi ya 500. Unalipa na usilipe cash kwa mtu yoyote, ni stika unatuma tu pesa kwa account ya county government ya Bungoma. Na sisi kama leadership, kama kuna shida mahali popote na watu wa revenue ama kuna uongozi wa ward, kuna uongozi wa stage, kuna uongozi wa sub county, fika hapo, ambia chamani wako niko na shida hii, kama kuna mtu wa revenue amekudhulumu au mtu wa enforcement na chama, ni kwa sababu machamani wote wamekuwa kwa hii mkutano, na tutahakikisha hiyo issue itakuwa imetatuliwa. Na sisi kama wanabodaboda tunaomba kuna mtu wa Bungoma asiende Trans Nzoia ati anakata stika, na mtu wa Busia, mtu wa Bungoma asiende Kakamega ati mtu wa Mutaya ati alipe stika. Mimi na tumeongea na uongozi wa revenue, waongeleshe hao madirector wa revenue wa kaunti zote tano, tuhakikishe mtu wa Trans Nzoia akikuja Bungoma akuje kama ni parking tu alipe hiyo parking, lakini sio kusema ati analipa stika. Na mtu wa Bungoma pia asiende huko ati analipa stika. Hiyo tumeongea na tumeambia ofisi yenye inahusika wahakikishe wameweka mikakati yenye iko sawa. Lakini sisi watu wa Bungoma tuko na watu wetu, sisi watu wa bodaboda tutawa defend. Na sio ati tuseme leo watu walipe sasa, kuna watu wachukua advantage ya kuharass wana bodaboda. Hapana, wacha watu wetu walipe tu ushuru, na hii iko kwa katiba na hata kwa Biblia kulikuwa na Kaisari. Sasa hii ya Kaisari tutawapea, na pia sisi pia county government tunawaambia pesa ya Twetron watu wa bodaboda wapewe. Haya mambo ya shade watengenezewe. Barabara mahali penye zimeharibika, tumeambia county government pia ihakikisha barabara siko sawa, kwa sababu mtu hawezi lipa ushuru kama anapita kwa barabara mbaya. Sasa sisi pia tunawaambia, na pia ma MCA.
Kwa jina yangu, kwa jina naitwa Martin Sichangi, nasimamia enforcement Bungoma County kama director. Leo tarehe 30 tumekuwa na mkutano mzuri na bodaboda na tukaelewana ya kwamba wapewe muda, kusema ukweli muda imewapea mpaka miezi 3. Baada ya miezi 3 hapo ndio tutakaa nao chini tuangalie vile tunafanya. Lakini saa hii bodaboda yoyote ama ofisa wangu yoyote wa enforcement asikushike kwa sababu ya kulipa bodaboda. Kama ni kamba iko kwa barabara hatuwezi zuia kwa sababu kuna vitu vingine, vitengo vingine kama cess, nyanya, mahindi na kadhalika. Hii analipia hiyo. Lakini si bodaboda atalipe stika. Alafu kama ni fine haitapita shilingi 500. Na hiyo si fine, ni kawaida ya bodaboda kwa mwaka mzima. Na tutakaa na tumekuwa na mkutano mzuri na tutaendelea kuengage ili director wa revenue lawama isiwe kwake sana, kwa sababu lazima tushaidiane na yeye, tukae na yeye vizuri, tufanye kazi mzuri ili naye asaidie. Pengine tutaomba tu kaunti yetu wakati tumekaa mkutano kama hii, let us review after 3 months, tuangalie vile tumefanya ili nao machairman hawa Pia wako na mambo yao ambao wanaweza ambia kaunti, na tukae pamoja na tufanye kazi pamoja.
Kwa majina ni Dennis Nyongesa, nasimamia ICT Bungoma Revenue, na nahimiza wafanyabiashara wote wa Bungoma County ambao wanalipa leseni yao kwamba deadline ni 31st March, haitabadilika. Sasa kesho Tuesday tumefungua ofisi zote, ukienda sub county zote 9 utapewa nafasi ya kukata leseni yako ili uepuke deadline yako ya kuwekewa penalty. Kuanzia tarehe 1 April tutaweka penalty ya 50% penalty. Sasa ni jukumu lako wewe uende ukate leseni kufikia kesho. Na kwa wanabodaboda tumewapea muda ya miezi 3 ili muweze kulipa stika yenu ya shilingi 500 kwa mwaka mzima. Na tunawahimiza wote wanaolipa ushuru kwamba malipo ni cashless, hakuna kupeana cash na hakuna kuambiwa unalipa kwa njia ya cash. Sisi wote tunawahimiza ya kwamba mlipe cashless.
Nataka kuambia wana bodaboda wote ambao wana operate katika Bungoma ama Kanduyi sub county ama Bungoma town. Kama unajua una number plate, kimbia kwa ofisi ya duka yenye ulichukua pikipiki upewe number plate yako. Kama unajua mtu yeyote, wewe ni chairman, unajua mtu yeyote kwa stage yako hajulikani, peana ripoti au watu washikwe mapema. Wezi wamekuwa wengi Kanduyi. Tumeshika mmoja amepelekwa kotini na alikuwa na pikipiki 8, zote ni za ukora, anaibia watu yetu. Mtu wa loan yeyote akikuja kushika pikipiki yako kwa stage, lazima aongee na chairman wa stage ndio ashike hiyo pikipiki, sababu wengi wametumia njia ya mkato kuiba pikipiki zetu, ambapo tunachukua pikipiki kwa kampuni na kampuni yenyewe inatuma watu yao wanakuja kutuibia pikipiki. Sasa kama wewe unajua ni chairman, lazima ujue pikipiki inachukuliwa kwa stage yako, na hizo pikipiki zinasimama kwa stages, kila mtu aweke number plate. Kama sio number plate, unapewa lamination uweke pale. Na kama utapatikana hii Bungoma haujakata sticker, hauna number plate,